I mean, when this bad man is in love, I cannot hide my feelings. My baby, she say, this Valentine, I just want to change my phone. I was like, yo, one time, let me do that shit one time. So, you know, come on, I'm Jiva.
Si tunasema penzi limetaradadi. Haya bwana, ndio limetaradadi hivyo kwa upande wa Kajala pamoja na Harmonize. Unajua si tuna udhibitisho wa mambo mengi sana. Kuna watu wanaamini labda hizo ni story tu kiki Harmonize na Kajala, lakini this is the reality. Hili ni penzi na tena ni penzi liloko moto. Sasa Harmonize akuchoka bwana. Leo ameweza kuonyesha kwamba ana surprise fulani hivi ambayo anataka ampelekee mpenzi wake, na katika IG yake za story amepakia iPhone ya macho matatu. Ametuonyesha kwamba yes, anampelekea baby, anampelekea mpenzi wake. Sasa amezungumza mambo mengi. Kwanza kabisa si imetuthibitishia kwa sababu kaimba tena ile ngoma ambayo alifanyia live band, na haijaishia hapo tu, tunajua tu yani direct kwamba ni Kajala, maana naye Kajala kuna mambo ambayo ameposti pia katika Insta story yake. Tusiwe na haraka, mimi nakusogezea, niko kwa ajili yako na mastori ni kazi yangu. So niga, mmeambiwa tu kama mnampenda mpenzi wako basi hakikisheni kabisa ya kwamba ampretend, mnamshow that real love, muonyeshe kwamba unampenda, don't pretend. Au ni maneno kutoka kwa Harmonize baada ya kupakia clip ya video hiyo hapo, akiwa anaonyesha kwamba kiukweli amemnunulia mpenzi wake zawadi amazing, zawadi ya kipekee kabisa. Kwa hiyo akawa anatuonyesha kwamba sawa amemnunulia, lakini kuna mambo mengi sana ambayo anatamani basi wanaume wenzake waweze kujifunza kwamba kwanza ukiwa unampenda mwanamke basi muonyeshe, so unasubiri kwamba it's too late au unasubiri wale wengine masponsa mjini waliopo wamtunuku kizawadi msimu huu hapa wawapenda nao, kwa sababu tamati ni tarehe 14. Basi Harmonize ameanza siku ya leo, amesema kwamba sio lazima tusubiri tarehe 14. Amezungumza mambo mengi sana, lakini akasema unajua this is our time. Ndivyo amezungumza. Ukisikiliza vizuri hizo clip za video utasikia akasema I just need to show that I love you and I can't hide my feelings. Let's do this shit even once since you got time in life. Leo nimeleta, I don't wait for 14th. Unaona, ndivyo ambavyo amezungumza, akasema kabisa kwamba leo tarehe 9 bwana ndo ameamua yeye akambless mpenzi wake ama baby mama nini, akambless mpenzi wake huyo, alafu amwambie kabisa kwamba mimi sisubiri tarehe 14 maana wengine watajiongeza. Mimi nimesubiri hii tarehe 9 na kuletea leo tarehe 9, we enjoy fry kwamba you got someone, unaye mtu ambaye anakupenda na kiukweli anakupenda sana. Na amesema mwenyewe kwamba mimi siwezi nika hide feelings zangu kwa sababu nampenda, hawezi. Tumeshajiongeza bwana na tumejua tu targeted person hapa ni Kajala na ndiye mtu ambaye anapelekewa hii zawadi. Kwa hiyo tusubiri tu kumuona Kajala akichila tuko mtaani mjini nini, akiendelea kuwanogeshea mashoga zake kina Lematalea kina Dora, akiendelea tu kuwanogeshea na kuwaonyesha kwamba okay, aisee ni hatari, yeye anapendwa bwana, kaletewa zawadi kama hiyo hapo. Na sasa Harmonize akazidi kuzungumza sana, kama katupia kijembe hivi upande wa pili, akasema kabisa kwamba ukiwa unampenda mwanamke usipretend pretend, usiigize, mpende kweli. Alafu ukisha mpenda kweli muonyeshe kwamba unampenda, yani muonyeshe kwamba unampenda ile really. Na ndio maana anafanya hivyo, na akasema kabisa kwamba yeye hajasubiri ifike hiyo tarehe 14, anaona kama anachelewa. Kwa hiyo akasema tu kwamba anataka afanye sasa hivi, akisha kabisa kwamba hiyo zawadi, hiyo iPhone hiyo inaenda sehemu husika, alafu anampelekea mpenzi wake. Lakini cha muhimu atakachomwambia ni kwamba anampenda, yani haina unafiki hiyo, anampenda kabisa, lakini kuachilia mbali kumpenda bila kuweka unafiki, lakini pia anatamani mambo mengi sana waweze kufanya wakiwa wawili. Kwanza amruhusu tu aendelee kumpenda, maana amesema kabisa ukiwa una ule upendo wa ukweli bila unafiki, basi unataka umpende mtu as long as Mwenyezi Mungu basi amekubless huu wakati wa kuendelea kuishi hapa duniani. Haya ndio maneno ambayo amezungumza Harmonize, nimekuambia. Kwanza kabisa amewapa onyo maniga wenzake kwamba aisee, kama unampenda msichana ama mtoto wa kike, unaona kabisa kwamba huyu ni mwanamke ambaye nampenda alafu na feelings kinoma noma, kwanza usihide feelings zako. Lakini pia akasema kabisa kwamba mwambie unampenda, alafu akamwambia fanya kitu chochote kwa ajili yake, hata ukipata nafasi mara moja hata kwa maisha yako. Alafu akasema kabisa kwamba Usipretend bwana, ni hatari. Lakini haikuishia hapo. Kiingia katika Insta story ya bidada huyu Kajala, kwanza kabisa amedhihirisha kwamba sasa hivi hayuko single, na amedhihirisha kabisa kwamba kuna penzi lilikuwa linamuumiza, lakini sasa hivi amepata mwanaume ambaye anamtekea, hamuumizi tena. Na mimi nataka nikudondoshee kwenye Insta story ya kwanza alipakia clip cha video kikiwa kinamuonyesha bidada fulani hivi anaimba kuelekea siku ya Valentine, akawa anasema kabisa ya kwamba wadada waloko single siku ya Valentine watapretend kwamba maua ni kwa ajili ya Yesu. Alafu akamhashtag Lito Mama P, Kate Masanja, Lematalea, Aliskela, Lito Kims, lakini pia na Dora Official. Haikuishia hapo, akawapostia kabisa hivyo vipengele vya clip ya video kwamba wadada ambao wako single siku ya Valentine watapretend kwamba maua ni kwa ajili ya Yesu kwa sababu hawana watu wa kuwaletea wala hawana watu wa kuwapelekea. Hakuishia hapo Kajala, akaendelea akaposti post nyingine akasema hivi, she is broken but healing, I say ni hatari. Yani kwa maana kwamba ameumizwa, ameteswa, amevunjika vunjika ule moyo jamani, vipande vipande, lakini tayari ameshapata mtu wa kumuuguza na sio mwingine ni hashtag Harmonize. I say mambo ni moto. Alafu pia akaja tena akapakia katika Insta story yake akasema, a man's biggest mistake is giving another man opportunity to make his woman smile. I say akasema kabisa ya kwamba kosa kubwa mwanaume ambalo huwa anafanya na ajui kwamba anafanya au kuta anafanya na anafanya makusudi ni kumpa mwanaume mwingine nafasi ya kumfanya mwanamke wake afurahi. Yani hilo ndio kosa kubwa, a man's biggest mistake, I say. Na ndo hivyo ambavyo yeye Harmonize anafanya. Yamkini kweli Kajala alikuwa kwenye mahusiano lakini hayaeleweki. Mahusiano yale ya kuungaunga, ya kushona shona kila siku lazima yawekwe super glue, ya banduke, yawekewe ya banduke, unaona Hata ukishona kidogo yatadumu, lakini haya ni yale ya kuweka super glue, ikiingia tu maji kidogo basi yanabanduka. Lakini kwa sababu amempata Harmonize, amekuwa ni mwanaume ambaye ameanza sasa kumheal, lakini kuiachilia mbali anamfanya anafurahi, anaenjoy, anaishi yale maisha ambayo anapenda. Na kama tunavyofahamu hawa bana wadada wa Bongo Movie huwa wanapenda sana miteremko, lakini sasa tumeshaona kabisa kitu ambacho amekizungumza Kajala kinatupa 100% ya haya ambayo mimi nakusogezea sasa hivi na ninazungumza na wewe, lakini pia na history ya hii zawadi kubwa sana ambayo Harmonize ameamua kwenda kumdedicatea na kumpa mpenzi wake direct kabisa. Sisi tumeipa 100% ama tutoe mbili tu tuseme 98 kwamba inaenda direct kwa hashtag mtaje ambaye sio mwingine, si kwenye hiyo hashtag mtaje, si tunamtaja tunasema @KajalaFrida, bidada fulani hivi ambaye sasa hivi anaenjoy kinamna yake huko mjini na anazidi kupata mtu ambaye anamheal. Lakini yule mpenzi ambaye alikuwa anamzingua zingua kila siku lazima mahusiano hakikishe kwamba anayo super glue ili agundishie habari ikufikie kwamba umechelewa, umempa mwanaume mwenzako nafasi ya kumfanya basi Kajala aweze kupata mtu ambaye amemheal vile vidonda ambavyo ulivitengeneza, lakini pia umempa nafasi ya kupata mwanaume ambaye anamfanya sasa anacheka. Ndio hivyo, Valentine kwake imeanza vizuri, maana imeanza tarehe 9 mwezi huu hapa wa pili. Ikifika hadi tarehe 14 sijui atakuwa amefanyiwa mambo mangapi na Harmonize, lakini we can't wait and see. Hiyo siku pia tunaisubiria kwa shauku kubwa sana. Mimi ni entertainer wako Ania, na cha muhimu fanya kusubscribe, lakini pia una turn on notification. Hii inakusaidia wewe usipitwe na story yoyote inayokujia na channel yetu ya YouTube. Bye bye.